Habari, leo ningependa kuzungumza na wewe kuhusiana na magonjwa ya ngono yenye dalili za vidonda au uvimbe ukeni na uumeni. Magonjwa haya ni pamoja na kaswende, pangusa na malengelenge. Kwa pamoja tutaangalia dalili za magonjwa haya kwa upande wa wanawake na mwisho tutamalizia kwa upande wa wanaume. Kwa mwanamke, endapo utaona au kuhisi dalili kama vile kutoka na malengelenge sehemu za siri, kutoka na vidonda au vipele ukeni, mdomoni na sehemu nyingine za mwili, kuwashwa ukeni na maumivu wakati wa kufanya ngono, kuna uwezekano umepata maambukizi ya magonjwa ya ngono. Ni muhimu kuwahi katika kituo cha huduma za afya kwa msaada zaidi. Dalili nyingine ni pamoja na kuvimba kwa mitoki, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara na kusikia maumivu chini ya kitovu ambayo wakati mwingine huambatana na homa. Kwa wanaume, dalili za magonjwa ya kaswende, pangusa na malengelenge ni pamoja na kuvimba kwa mitoki, maumivu na kuvimba kwa korodani, kutoka na vipele au vidonda sehemu za siri na mdomoni na kutoka malengelenge kwenye uume. Dalili nyingine ni pamoja na kusikia maumivu wakati wa kufanya ngono na kusikia maumivu wakati wa kukojoa. Unaweza kujikinga dhidi ya magonjwa haya kwa kuepuka kufanya ngono au kufanya ngono kwa kutumia kondom kwa usahihi na kwa kila ngono. Aidha, ni muhimu kuepuka kufanya ngono kwa njia ya mdomoni, kwani baadhi ya magonjwa haya huambukizwa kwa njia ya mdomo. Angalizo: endapo utaona au kuhisi dalili za magonjwa ya ngono, usitumie dawa bila kuandikiwa na daktari, kwani huweza kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa au ugonjwa kujirudia.
Kumbuka, magonjwa ya ngono yanatibika. Pindi utakapoona dalili zozote za ugonjwa wa ngono, wahi katika kituo cha huduma za afya ukatibiwe.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NASHCoP kwa kushirikiana na wadau wa Tayoa na DEA.